Mswadakta, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ule wakati umewadia. Mmekuwa mkisubiri sana kusikiza kutoka kwa Ali B na sasa yupo hapa kujibu maswali yenu.
Yeah.
Naona watu wengi wameanza kuuliza maswali ambayo kwa hakika yanahitaji majibu.
Bila shaka. Pengine Ali B, ungeweza kutueleza majina yako halisi?
Mimi majina yangu kamili najulikana kama Ali Hamisi Mwaligulu.
Mhm.
Mi nimezaliwa Kisauni. Mzee wangu ametokea South Coast, mama yangu ametokea upande wa Ganze huko Giriamani.
Ah.
Kwa hiyo watu wanashangaa sana mbona huyu amelemea upande wa Kigiriama sana, kwa sababu mimi nimelelewa sana na mamangu.
Mhm. Ah. Naam. Pengine usanii ama tuseme kwa mfano ulisomea wapi?
Mimi nimesomea Hadija Primary, na Hadija Primary pale ndo nafikiri wakati ule wa rais wetu wa pili nafikiri Daniel Arap Moi, tulikuwa tuna mambo ya ngoma za kitamaduni nini, mara mambo mashindano. So pale ndo nilivyoanza mambo yangu ya muziki wa kitamaduni Hadija Primary, nikaja nikamalizia Machakos. Yeah.
Na usanii labda uliuanza lini, usanii wa kisawasawa ambapo ukajulikana kama Ali B?
Usanii wa kisasa kusema la kweli nilianza 205, lakini 206 ndio jina la Ali B lilipatikana. 205 nilitoa kibao kinajulikana Kadzo. Highway mama highway.
Mhm.
Watu walikipokea vizuri. Alafu nikaja nikatoa Ni Wangu nikimshirikisha Nyota Ndogo, nikafanya kibao chingine Maria.
Mhm.
Maria ndio ikapasua sasa, watu wakamjua Ali B.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na Maria yenyewe unasema ilikuuza kifedha ama kijina tu?
Kusema ukweli Maria iliniuza kifedha mpaka hivi sasa hivi nilivyo, nimetakata hivi unavyoniona ni kwa sababu ya Maria. Maria tuseme ile ndio stamp, ile ndio muhuri ambao ilimtambulisha huyu ndio Ali B. Unaona? Kwa hiyo matamasha mengi mimi kupata tour kwenda United Emirates, Dubai, Muscat, nilikwenda kwa sababu ya Maria.
Mhm.
Nilipopata tour ya kwenda Ujerumani ilikuwa ni kwa sababu ya Maria.
Mhm.
Unaona, na ile na hizi nyimbo za kitamaduni za Kigiriama.
Kwa hivyo mbali na hiyo kwamba hakuna nyimbo nyingine ambayo umejulikana nayo, maanake watu wengi wanasema aliimba Maria tu akapotea.
Zipo nyingi nyimbo kibao, nimeimba Silali,
Mhm.
Nimeimba Silali iliyofanya na nani Size ya Itu ambaye aliokoka sasa hivi. Nimeimba Mimi Nawe kimshirikisha Prezo, ambazo hizo ni nyimbo ambazo zilitambulika. Nimeimba Ziki la Nazi ambazo Ziki la Nazi ndio kazi yangu ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana.
Mhm.
Kila mahali sasa hivi hata watu waniita tena Ali B, mzee wa Ziki la Nazi, Ziki la Nazi. No.
Umetaja hilo Ziki la Nazi na nimekumbuka kuna vile huwa unaonekana ukicheza katika hafla mbalimbali. Kidogo tu, hebu tuonyeshe, tutapewa hilo Ziki la Nazi hiyo ambayo ya kucheza kutingisha mabega, watu waone kidogo. Unajua watu wafikiri watu wa kutingisha mabega wa kutoka
O, nyimbo ya kwanza
Kutoka Nyanza
Ubaluyani peke yake.
nyumbani
Ile nyimbo ya kwanza.
Kisumu sijui. Hebu hata watuchezee nyimbo kwanza sikia.
Sasa kuwekea kidogo usikie.
kidogo, labda mwelekezi tuweze kupata nyimbo hiyo ya kwanza.
Baby girl you look so fine, nakuenza sana mine, mimi napenda sana hivyo unavyo shine, songera hei na mizo vinewira, usiniogope mimi si mkora, vinawira undo wira muto, takulola tototo unachunukizo, tucheze mwanzele ndio ngoma bora, haya sukuma ya buriburi, haya inaleta raha,
Haya, nataka mabega
Inaleta raha, tushukishie kidogo hicho kipaza sauti, tuendelee kidogo tukuze maswali mawili matatu.
inaleta inaleta.
Bila shaka sio wasanii wengi ambao wanaweza kuimba katika lugha ya mama na kuweza kuchangamsha watu. Ni nini haswa kimechangia wewe kuweza kutunga nyimbo zako ukiwa unatumbukiza maneno ya kutoka nyumbani, lugha ya mama?
Kwanza wasanii wengi hawataki kujitambulisha kwamba wao wametokea wapi, na wanajijua walikotokea kwamba mimi nimetokea Bondo, mimi nimetokea Bamba, mimi nimetokea Chonyi, Lakini mtu ataka kuonekana yeye ni Mwamerika, ataka kuonekana yeye ni mtu wa kileo, anakataa ule ukwao.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hilo swali umeniuliza ni kwamba, na wacha nilikatize kidogo. Tukiangalia wenzetu kama Nigeria sasa hivi wanafanya vizuri kwa sababu wamejikubali.
Mm.
Sasa hii watu wanacheza hapa Kenya mzima, East Africa,
Kama wanaweza. Mm.
Deogade nini?
sijui nini wanaimba, mtu ajui meaning hata moja.
Mhm.
Lakini mtu kucheza ngoma ya kikwao anaona aibu, lakini zile wanazikubali.
Mm.
Kwa mimi cha msingi kitu nilichofanya ni kwamba niliukubali ule ukwetu, Na nikaona huu kwetu ndio utakaoniuza mimi.
Mm.
Nikajikubali kama mimi Mijikenda, nikajitambulisha na nikajiuza kwa watu kama Mijikenda. Lugha ya mama ile naifahamu.
Mbali na hilo, Ali B, shida, nataka kujua shida iko wapi hasa wasanii wa Mombasa. Tunamwona Chikuzee anawika Mombasa, lakini nyimbo zake hazipenyi Nairobi. Nyota Ndogo ni wa msimu, watu walikuwa wakimpenda, lakini sasa naona kwamba amenyamaza.
Kama amepotea.
Ehe, shida iko wapi?
Mimi naweza nika hapa pagumu sana. Lakini wacha niweke wazi. Wasanii Mombasa wako. Wasanii Mombasa wako tena sana wakali ambao wakisimama mtasema huyu Ali B hafanyi kazi. Wasanii wakali wapo, lakini maskini wanakosa ule msukumo. Wanakosa ule msukumo wa kusukumwa. Chikuzee kweli anafanya vizuri Mombasa, lakini ukija mahali kama huku unaona asikiki, ukaenda sijui sehemu gani asikiki.
Asikike.
Sijui ni kwamba ni media ama sijui shida iko wapi.
Iko wapi?
Hapo ni mahali pagumu. Na Nyota Ndogo sio kwamba ati amepotea. Nyota Ndogo mimi naweza mshangaa sana. Kama juzi juzi unaweza ona January ni msimu wa wasanii ambao hauna kazi. Nyota Ndogo anaweza kuwa na gig kama tatu kubwa, sio show ndogo, show kubwa kama January, February. Kama mwaka jana nafikiri Nyota Ndogo alikuwa South Africa. So unashangaa huyu ni msanii wa vipi? Yaani yeye hamumsikii lakini anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Nyota Ndogo anafanya kazi mpaka unaona unaweza sema kweli huyu ni msanii sio mchezo. Na hivyo ndio takiwa msanii asitoe nyimbo za msimu. Msanii atoe nyimbo za kukaa.
Naam. Bila shaka katika hali ya kumalizia malizia, changamoto zipi ambazo umekumbana nazo wewe kama msanii?
Changamoto kibao sana. Sasa hivi mimi nikianza mziki ama jinsi ninavyoendelea na mziki, unaweza peleka kazi yako tuseme katika station za TV, video yako labda nzuri tu mpya, lakini utaona haichezwi ama inachezwa kwa kutegea tegea. Lakini unaweza ona video ambayo ni ya labda mtu mwingine wa kitambo inapewa kipaumbele kuliko ile yako.
Yeah.
Lakini siwezi nikalaumu kwa sababu yule anayefanya vile ama yule presenter pia yeye ni binadamu na ana moyo, anacho anachokipenda. Kwa mfano kama wewe, mimi, wewe unapenda labda kala nyekundu, mimi napenda blue, wewe unapenda vile, kila mtu anacho kile anachokipenda. Lakini tunasema yote ni maisha.
Mwisho kabisa kuhusiana na familia, una familia?
Mimi nina familia, kwa sababu usipokuwa na familia katika hii kazi yetu, basi uko kwenye mdomo wa papa.
Kila mtu anakusubiri,
Naam.
Kila unangoja.
manake wengi wanakusubiri hapa.
Naam. Basi Ali B, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kidogo muda umetupa kisogo, lakini kuna kibao kipi ambacho umeweza kukitoa na wengi bado hawajaweza kukijua. Kwa hivyo katika hali ya kumalizia malizia, tutakuacha ukiimbe kibao kile tunapoaga watazamaji.
Sasa sawa, mimi nimefurahi sana kwa kuja hapa Citizen.
Na mtazamaji, karibu
Asante sana.
Pole japo muda mfupi mno.
bila shaka.
Haina wasiwasi.
Haya. Naam. Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Na mimi nafahamika kama Lulu Hassan, tunakuacha na kibao cha Ali B kipi anasema kimetoka mekoni.
Kinaitwa Yelele.
Ay, kidogo tu.
Mtainuka mcheze. Sikiza mlio wa gita, mbona umeketi hutaki cheza? Mimi nakucheki umependeza, ho, nawe hutaki cheza. Twende kulia kidogo, twende kushoto kidogo, kulia kushoto, kushoto kulia, kumbe unaweza. Twende kulia kidogo, twende kushoto kidogo, kulia kushoto, kushoto kulia, kumbe unaweza, unaweza. Ehe. Si ndio mambo ya Kanze. Unaweza. Yelele mama, yelele yelele, yelele mama, vinani lelelele, yelele mama, lele, le mama, le, yo, mami yo, sheri. Unapocheza jua wengi unawaumiza sana. Usicheze kama jana, sije watu wakapigana, watu walikanyagana na mashati kuvutana. Umetaka midundo midundo, mimi nakupa midundo midundo. Ukitaka midundo midundo, Mimi nitakupa midundo midundo, usicheze kama jana, sije watu wakapigana, watu walikanyagana na mashati kuvutana. Yelele mama, yelele, yelele mama, inani yelele, yelele mame, yelele, yelele mama, yelele. Hapo hivi. Na mala vile nawe